Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Hali wakati mwingine huwa inajieleza. Hali inajieleza kivipi? Yaani hatuwezi kupata wageni wazito kama hawa, mashehe wakubwa, halafu hii jamii yote iseme tumepiga mchele tu tuondoke. Tutakuwa tumepoteza kitu kikubwa sana sana. Jambo ambalo mimi kwa upande wangu naomba niliseme wakati wanaleta, kuna zawadi ambazo zimeandaliwa hapa. Shughuli hii kwanza, kwa taarifa, imeanza toka asubuhi saa 3 kwa michezo mbalimbali na zawadi mbalimbali ambazo zimetolewa toka asubuhi. Na hapa nimshukuru ndugu yetu Bwana Katumba, Mwenyezi Mungu ambarikie. Watoto wamefurahi, wamepata zawadi, baadhi yao walioshinda maswali na wameulizwa maswali ya dini, ya dunia, wameulizwa yote hapa watoto. Mungu amewafurahisha. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno anasema, inna fil jannati dar, katika pepo kuna nyumba, yuqalu lahu darul farah, inaitwa nyumba ya furaha. La yadkhuluha, hawezi kuingia hiyo pepo illa man kana yal'abu ma'a subyan, isipokuwa yule aliyekuwa anacheza na watoto. Kwa hiyo leo sisi BAKWATA mkoa tumepata bahati ya toka asubuhi saa 3 tumekuwa na watoto hapa, tumekuwa na zawadi zao, tumekuwa na kuwafurahisha na kila kitu, wamefurahi kweli kweli. Na mchana huu tukawa tumewaandalia furaha zaidi, tuliwaandalia kasida. Mmemsikia mtoto wenu Mwajuma mlango wa 4 namna anavyotetea, sauti ile inatoka kama inatoka wapi vile, na mambo ya Mwanza tu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mtayaona baadaye vizuri zaidi. Bi Khadija, mkiwa na matamasha makubwa ya kina mama watupu, tumieni mtoto wenu huyu mumtangaze. Mwanza ina vipaji bwana. Kwa hiyo tumuombee Mungu na yeye aendelee kupeperusha vizuri bendera ya Mwanza kwa upande wa Waislamu. Maana wakati mwingine watu tunaona haya, mnaenda hata kwenye matamasha tunawasikia wenzetu wanaimba zile. Sasa mtu mwingine anadhani kwenye Uislamu na kuimba haitakiwi. Maana kuna watu wanataka kufanya Uislamu kama gereza. Kila kitu haramu, kila kitu bidaa. Mtatuua basi. Yaani nataka kufurahi kidogo, hiyo haiwezekani bwana. Kwa hiyo tuna mtoto kama huyu. Sasa furaha tulionayo ni kwamba hapa pia patatolewa zawadi tena. Na bango letu mwaka huu linasema kwamba hii shughuli ni ya chakula cha mchana kwa ajili ya watoto yatima. Na tumewakaribisha. Kuna maneno tumesema, tuwapende yatima, tuwasaidie yatima, kwani hujui kesho mwanao atasaidiwa na nani. Haujui kesho mwanao na wewe atasaidiwa na nani. Na tumefurahi kwa maneno mazuri mlioyasema. Sasa hivi kuna hali hiyo ya ukatili. Wazazi wameacha kutimiza jukumu lao la malezi. Leo mtoto anafanyiwa vitendo vya liwati, ulawiti, ima primary, ima kule kwenye kindagati ama shuleni, lakini mzazi huyu ni mama na huyu ni baba, hafuatilii yani uhai wa mtoto, afya ya mtoto, mtoto ana hali gani. Na tunaambiwa kwamba takwimu zinaonyesha watoto hao wa kiume ndio wanaolawitiwa sana. Sasa hii ni hatari zaidi. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa kufurahika na mtoto. Lakini kwa upande wa yatima, Bi Johari, ni kweli baba yake alikuwa katika mashehe. Mzee Musa Samizi ni katika wanafunzi wa ile Ghazali yenyewe. Kwa alikuwa ni shekhe, ni mkuu wa wilaya lakini shekhe anayejitambua. Basi na wewe tunavyoona dalili na nyendo zako unajitambua, iko siku moja utaanza kutupiga aya na hadithi. Na iko hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ana wakafilul yatama, mimi Muhammad na yule anayewasaidia yatima. Anasema Mtume fa ashara ila asbahi, akaashiria vidole vyake. Maswahaba akamuuliza nini? Akasema kahataini fil janna, tutakuwa bega kwa bega peponi. Yaani unayesaidia yatima siku ya kiyama utakuwa bega kwa bega na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanalalamika biashara zimeharibika, kazi haziendi vizuri. Wewe umeacha kitu kikubwa kusaidia yatima. Kazi yako unakwenda kupigwa chale, unaenda kurushwa msingeni, unarushwa kwenye njia panda. Kumbe wewe ilikuwa jambo dogo tu, ungesukuma tu kwa kusaidia watoto yatima. Wenzenu wenye fikra kali wajanja wanasaidia yatima. Sasa hadhara yetu leo sio kama ni yatima watupu, kwamba eti hao wote ni yatima. Hapa wako yatima, lakini wako watoto ambao pia tumewaita kuja, tukaamua kila mzazi mmoja akachukua mtoto mmoja yatima. Mayatima hawako vituoni leo.
Lakini tumetawaliwa na umimi, ubinafsi, wewe na wanao, hutaki mwingine. Na ni kweli watoto wao pia wana mitihani, lakini ndio maana ni ibada. Ukiweza kukaa naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyumba ambayo ndani yake yatima anafanyiwa vizuri, kule mbinguni wewe inaonekana kama nyota. Alafu malaika wanaulizana ile nyota, nyota gani ile, mbona kubwa inang'aa? Wanaambiwa sio nyota ile, ile ni nyumba ambayo ndani yake yumo yatima na anatendewa vizuri. Tunazijua baadhi ya nyumba yatima ndio muosha vyombo, yatima ndio wa mwanzo kuamka, yatima ndio wa mwisho kulala. Watoto wake mtu yeye ni manii marewa shupaza, kina Bibi Batara Shamsi hawaguswi. Huyu yatima ndio atapigwa, atatukanwa. Sasa tunapomwombea dua Sheikh Nzuki, Bwana Nzuki, tumuombee sana Mwenyezi Mungu aendelee kumbarikia katika kazi zake. Na labda nikwambie Bwana Nzuki, leo walikuja Waislamu wakajitolea na wenyewe wakasema tumesikia jambo hili zuri na sisi tunaleta. Tukamwambia kwa leo yetu nyingine tutaifanya kesho, kesho tutakuwa na yatima wengine, lakini leo hii ni ya ada, ina miaka 5 ambayo Bwana Nzuki amemwomba Mungu na amenambia akiwa hai ataendelea kulisimamia hili mpaka mwisho wa uhai wake. Na sio hii tu ya mwisho wa mwaka, huwa kwenye Eid al-Adha tunafanya kidogo, Eid al-Fitri tunafanya kidogo. Ni mtu ambaye kusema ukweli tumuombee Mungu. Kwa mimi niwashukuru sana viongozi wangu kwa kuamua kuja na kutuunga mkono kwenye hili. Na ndio maana hata mialiko yetu tunaalikana kwa message tu. Tunaalikana kwa message, jamani njooni tule na yatima. Shughuli yenyewe ni ya kula tu, tufurahi nao, tucheke nao, tucheze nao. Na leo tunawaambia mkuu wa wilaya, leo wanawishi yatima waone raha kunawishwa na mkuu wa wilaya. Mama Senza shika jagi, wanawishi watoto yatima. Bi Khadija, wanawishi watoto yatima. Waandishi wa habari, wanawisheni watoto yatima. Almuhimu yani tufurahi nao, tucheke nao, tucheze nao, tule nao. Ndio maana tumeleta hata nyimbo hapa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.